Naam, bismillahir rahmanir rahim. Handaki hapa katika uchimbaji lilitokea upande huu, walichimba upande huu, kisha likaelekea likapita hapa chini mnapopaona, likaenda moja kwa moja mpaka kule ambako kunaonekana kama kijumba au kijimsikiti kule ndipo lilipokuwa limeishia. Kwa hiyo handaki lilikuwa hapa katikati, na kama nilivyosema kwamba hizi sehemu ikawa sasa hapa Mtume alipokuwa, na hii sehemu ya hapa chini na kule juu ni majeshi ambayo yalikuwa yamepangwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kule juu ya mlima pia kulikuwa na jeshi limepangwa. Kwa hiyo handaki likawa limepita chini. Kwa hiyo chini kulikuwa na watu na huku juu kuna watu. Kwa hiyo watu wanatokezea upande wa kule na wanatokezea upande wa huku, alafu wanawazingira wale maadui. Wakati huo maadui wakidhani kwamba waliopo hapa ndo wapiganaji na waliopo hapa na kule, basi ni wachache wanaonekana kwa nje, lakini kwa ndani walikuwa ni wengi sana. Kisha wakatokezea upande wa pili na upande wa huku wakawazingira na wakawa wameshinda Waislamu na makafiri wakawa wamekimbia. Jazakumullahu khairan. Hii ni katika miongoni mwa historia au maeneo ambayo tunatembelea kama taasisi ya Manasik, na tunawatembeza watu wetu ambao tumekuja nao umra, lakini pia tunawatangazia kwamba karibuni sana katika taasisi yetu ya Manasik lilhaji wal umra. Bado hujachelewa, pia tuna safari nyingine ya umra kwa mwezi wa 9 tarehe 6 insha Allah taala, idha kunna ala kaidi alhaya. Karibuni sana, safiri Manasik ili uweze kustafidi kiibada na kihistoria maeneo kama haya ambayo yanapatikana katika mji wa Makka al-Mukarrama.